Ndoto ni nini wapendwa? Ndoto, tunapozungumzia ndoto, ni hali inayotokea kwa mtu wakati anapokuwa ana usingizi mzito. Ni hali inayomtokea mtu anapokuwa katika usingizi mzito. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 15. Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 15. Aliyepata anaweza kusoma.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, na anena mara ya pili.
naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Ajabu.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajilia wapo watu. Unaona sasa, tunaanza kuona Ayubu anaona kumbe Mungu huwa anatumika sana na watu katika ndoto. Katika njia zote ambazo Mungu huwa anaongea na watu, anaongea kwenye ndoto. Na katika ndoto Mungu huwa anazungumza matarajio yako. Sasa kuna watu wa aina nyingi katika maisha yao. Kuna watu ambao wanaota ndoto halafu wanasahau, na kuna watu wanaoota ndoto wanazikumbuka, na kuna watu wanaoota ndoto wanazipuuzia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa lakini katika Biblia ndoto imeandikwa mara 68. Ndoto tu, jina la ndoto tu limeandikwa mara 68. Lakini katika kitabu cha Mwanzo neno tu ndoto limeandikwa mara 33. Na katika kitabu cha Danieli ndoto imeandikwa mara 27. Na katika Agano Jipya ndoto imeandikwa mara 8. Ukijumlisha yote hayo unapata kitu 68. Nini nataka nikwambie hivyo? Umuhimu wa ndoto kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo watu wengi katika Biblia na watu hodari katika Biblia ambao Biblia iliwaandika, ambao wanajua kutafasiri ndoto mashuhuri katika Biblia walikuwa ni Danieli na Yusufu. Na leo tunaenda kumwangalia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Sasa katika hizo ndoto kuna ndoto za aina mbili. Kuna ndoto zilizo dhahiri na ndoto zisizokuwa dhahiri. Ndoto ambazo sio ni dhahiri, ndoto ambayo ni dhahiri, unakuta unaota watu, unaota kabisa watu reality, unaota wanyama reality, unaota vitu reality, lakini unavyoota vile unakuwa katika usingizi mzito kabisa. Kumbuka, usisahau kuna aina tatu za ndoto pia. Kuna ndoto ya Mungu, kuna ndoto ya shetani na kuna ndoto ya binadamu. Hizi zote ndoto za binadamu ni zile ndoto ambazo unaota wewe ni mambo yako tu kwa sababu ya mchoko, umechoka, umekula maharage, umeshiba, ukaota ndoto. Lakini pia kuna ndoto za Mungu na kuna ndoto za shetani. Lakini nataka nikwambie kuna vitu mambo mawili, kuna ndoto dhahiri na ndoto isiyokuwa dhahiri. Ndoto ni dhahiri, nimesema ya kwamba unakuta unaota vitu kabisa reality, watu, binadamu. Lakini kuna ndoto ambayo sio dhahiri. Kwa mfano, unaota ndege, alafu ndege anabadilika anakuwa mjusi. Wewe mtu unabadilika unakuwa mnyama. Ndoto isiyokuwa nini? Dhahiri. Unaota kabisa unakimbia, mara unapaa. Ni ndoto sio kuwa dhahiri. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna kijana mmoja aliota ndoto ya kimungu. Haleluya. Hii ndoto ambayo ndani yake ilibeba kibali cha ajabu. Yusufu aliota ndoto kwenye maisha yake, ndoto ya kimungu. Na ndoto hiyo inaanza kati ya Yusufu. Biblia inasema ni mtu ambaye alikuwa anapendwa na baba yake, ni mtoto wa uzeeni kwa baba, ni mtoto ambaye ni kipenzi cha baba. Anaota ndoto, alafu anawasimulia ndugu zake wale ile ndoto aliyoiona, ikana kwamba anasema nimeona maganda.
Maganda wa kwangu umesimama, lakini ya watu wote imeinama. Akasema wale wale wakatafasiri ndoto, akasema ndugu zake wakamchukia. Mtu wa kwanza unapokuwa na ndoto, anayechukia ni mtu wako wa karibu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Yaani ndoto, tatizo letu ndoto za siku hizi ni mbaya sana. Yaani ndoto za siku hizi ni mbaya. Unakuta mtu anaota, mchungaji, samahani, nimeota ndoto. Ndoto gani? Nimekimbizwa na bibi. Sasa unashangaa kijana unakimbizwaje na bibi? Yaani bibi kabisa anakukimbiza. Na wewe nikakimbia nikamshinda. Ala, ushinde kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna ndoto za ajabu mchungaji. Hizo ndoto, yani kuna ndoto nyingine hata ukitafasiri haina majibu. Hata kwenye Biblia haimo. Yaani ndoto, yani pasani akikueleza nikafika, nilipofika Kariakoo nikapita, nilipopita nikatua, nilipotua nikaingia hivi, nilipoingia hivi nikapotea, nikapotea nikajikuta, nikalala nikaamka. Sasa hiyo ndoto gani brother? Hata kwenye Biblia ipo. Lakini mwenzetu Yusufu aliota vitu reality na watu wakamtafasiria. Akasema ndoto uliyoiota brother, ya kwamba wewe utakuwa mtu fulani. Sikiliza, jitahidi kwenye maisha yako uwe na ndoto. Haleluya. Watu wote wenye ndoto lazima itokee ndio waondoke duniani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kijana asipokuwa na ndoto hawezi kufikia malengo yake. Ili ufikie malengo yako lazima uwe na ndoto. Hata kana kwamba kuna ndoto ya kuota, alafu kuna ndoto nyingine kama picha. Unaona maisha yako ya baadaye yatakuwaje? Maisha yako ya baadaye, mimi nitakuwa mtu gani baadaye? Mimi nitakuwa wa namna gani? Baada ya miaka 10 nitakuwaje? Lazima uwe na ndoto. Usipokuwa na ndoto utakuwa ni kipofu. Haleluya. Mwambie vitu haviji kama uyoga brother. Haleluya. Mwambie jirani yako, haviji vitu kama uyoga. Vitu vinaona paka uwe na ndoto. Yusufu akaona kabisa. Watu wakachukia. Kwa nini watu wanachukia? Kaona ndoto. Ukiwa na ndoto unakuwa na upinzani. Kama hauna ndoto hauna upinzani. Biblia inasema Yusufu ndugu zake walikuwa machungaji. Akaenda kuwatembelea. Wenzake wakamwambia bwana ndoto amekuja. Haleluya. Kufupisha tu story. Maisha yake akawa magumu. Ndugu zake wakamuuza kwa Wamidiani, na Wamidiani naye wakamuuza Misri. Yaani kuna watu mko hapa, mko Dar es Salaam, lakini vijijini walishawauza. Yaani unatembea kumbe walishawauza. Biblia inasema ndugu zake na Yusufu wakaenda kutoa ripoti ya uongo kwa baba zao, kwa baba yake. Akasema Yusufu mpendaye amekufa na nguo zake hizi hapa. Kumbe inawezekana kuna mtu unaishi Dar es Salaam lakini kwenu kijijini wanajua ulishakufa. Kuna mtu amesambaza kule kijijini anasema fulani amekufa. Kwa nini? Kwanza kijijini kwenu umekimbia, hakuna uliyemuaga. Hawajui hapa kama ulipo. Vijana ambao wanakuja kutafuta maisha wamekimbia. Kwa hiyo wazazi wako wanajua kwamba wewe haupo. Hata uwapigii simu, wanajua mtoto wetu amekufa na wamekuzika. Lakini wamemzika, alafu anafanyaje? Anatembea, yupo Mikocheni, yuko Kariakoo, anaibuka. Lakini wenzako walishakuzika. Ndio maana kila kitu ukifanya haziendi. Ukitafuta kazi haziendi. Unawezaje kupata wewe tayari ulishazikwa? Maana yake mtu aliyezikwa ana nguvu ya kufanya kitu chochote. Mwambie jirani yako, umeaga leo nyumbani au umetoroka? Wanajua wazazi wako hapo ulipo? Watu hawaelewi. Kwa hiyo Yusufu baba yake anasema, wakati baba yake analia, wanamnyamazisha, nyamaza. Watoto wanajua siri walioifanya kwamba ndugu yetu tumemuuza, lakini wanamnyamazisha baba. Baba anasemaje? Nawezaje kunyamaza, mwanangu amekufa. Baba mtu analia, hakupata muda wa kumnyamazisha, lakini kuna watu wamemzika. Haleluya.
Mwenye ndoto hata ukimzika atafufuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani hata kama wamekuzika masomo yako, wamezika biashara yako, wamezika mtaji wako, ukiwa na ndoto unafufuka. Kwa sababu gani? Una ndoto. Kama una ndoto, nataka nikwambie watakuzika. Lakini kama una ndoto, ndoto hazifagi. Ndoto waga zinafufuka mpaka zitimie. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wananielewa hapa? Sasa tunapokuja kujifunza habari ya Yusufu, kuna mambo ya kujifunza ndani ya ndoto yake. Kilikuwa na kibali ndani yake. Ndoto yako lazima iwe na kibali cha Mungu. Ndoto ikiwa na kibali cha Mungu, nataka nikwambie maisha yako will be changed. Everything vitabadilika. Kila utakachofanya kitafanikiwa. Sasa kibali au ndoto ya Yusufu ilibeba baraka. Ilibeba baraka. Yaani ndoto yake ya Yusufu alikuwa na baraka ndani yake. Hebu tusome Mwanzo 39 mstari wa 5. Ndoto yake ilibeba baraka. Ukiwa na ndoto alafu na kibali cha kimungu ndani yako, wewe unakuwa na baraka. Maana yake nini? Ndoto yako inakuwa na blessing. Lakini tatizo letu sisi, mandoto yetu hayana baraka. Unaota bibi anakuangia, bibi sijui amekusukuma, bibi sijui anakupeleka kwa wachawi. Mandoto mabaya hayana kibali. Lakini ndoto ya Yusufu ilikuwa na kibali.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Ehe. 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 Sikiliza mwambie, yaani mwenye ndoto, ukiwa na ndoto ukapewa kazi ya kufanya, pale pale kwenye ile nyumba unabarikiwa.
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo.
Ehe. Hapo hapo mwisho tano. Yaani sikiliza, kijana yoyote ambaye anatafuta kazi, ukiwa ndani yako una baraka na ukawa Mungu amesimama juu yake, ukikaa na mtu ukimuuzia duka lake, duka lake linaendelea, duka lake linastawi. Yusufu alipopewa kazi kwenye nyumba ya Potifa, ile nyumba ilibarikiwa. Leo hii kama wewe ni kijana unakaa na mtu habarikiwi, maana yake huna ndoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Narudia tena, kama unakaa kwa mtu, ngoja nirudie tena, naomba usilale. Yaani kama kijana unakaa kwa mtu alafu huyo mtu ambaye unakaa naye abarikiwi, wewe hauna ndoto. Yaani unatakiwa unapokaa na mtu, kama nyumbani amekukaribisha, yeye anabarikiwa, sio kikwazo. Yaani kuna watu wana makwazo. Huko kwa mtu unaamka saa 4, una matatizo gani wewe? Nani kakuroga? Mbwa mkubwa wewe. Kweli wewe una baraka? Yaani kila siku unaamka saa 4, chai unakuta wamekutandikia, wamekufanyaje hivi, wanakubebesha. Umeamka, umekuwa broiler brother. Yaani mtu aliye na ndoto. Sikiliza, mimi akikaa na mtu nikilala kwake anabarikiwa, mapepo hamna. Na ndio maana silalagi kwa watu sana sana, kwa sababu nikilala kwako brother unabarikiwa. Na nikila chakula chake anabarikiwa. Kwa sababu kwanza na ndoto, alafu mimi mwenyewe nimebarikiwa. Sasa unamkuta kijana hana baraka, akienda kwa mtu kukaa anaharibu. Dakika mbili atakorofisha mama mwenye nyumba. Utashangaa binti anaanza kutembea na baba mwenye nyumba, anatembea na kanga moja. Una matatizo gani wewe? Nyumba ya mtu unatembeaje? Wewe ni mfanyakazi wa ndani, unatembeaje kanga moja? Bahati nzuri hao watu hawapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mtu amekukaribisha ufanye kazi za ndani, alafu wewe unakuja pale unaleta mambo ya mapozi. Yaani ukituma tu fuata maji unavyolendemka. Yaani kuna watu yaani wanalendemka kama broiler, wanalendemka kama misi. Yaani tuna misi wa ndani siku hizi.
Haleluya. Vidada vya misi, misi vya nyumbani, sio misi Tanzania, ni misi wa ndani. Maji tu yaani kufuata maji tu mpaka alembue kidogo. Hivi umekuja kwenye nyumba hiyo kulembua brother? Wewe umekuja kufanya kazi. Yaani ukikaa na mtu anabarikiwa. Yusufu alipokaribishwa tu akabarikiwa. Lakini watu leo hatuoni vijana wakibarikiwa, wanakaa kwa mtu wanakuwa na magomvi. Utashangaa kuna kijana ukikaa naye anaanza wizi, unakaa na kijana anakuwa tapeli, anakaa na kijana unamsaidia, unamfikisha mpaka pale, baadaye anakuona wewe mbaya. Kwa nini? Hauna ndoto. Ukiwa na ndoto, ile familia inabarikiwa. Mpaka wewe usipokuwepo wanajua fulani leo hayupo, fulani leo hayupo. Unakuwa baraka, na Biblia imetuahidi utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Kwenye hiyo nyumba watabarikiwa. Haleluya! Watabarikiwa, watake wasitake, maadamu wewe uko na jina la Yesu, kibali kiko juu yako, watabarikiwa. Haiwezekani mzazi wako anasema bora shule ifunguliwe, maana sio kwa watoto hawa. Wewe mtoto hauna baraka. Yaani mama yako anatamani shule ifunguliwe uende shuleni kwa sababu gani? Haukaliki. Unarudi saa 4, unarudi saa 2, halafu hauna aibu. Sikiliza, huwa anasema hivi siku zote, kama unakaa kwa watu halafu na unafanya kazi, jitahidi unaporudi nyumbani uwe na matunda, hawatakuchoka. Haleluya. Wewe ukipata yako yako mfukoni, kwa sababu gani? Nakaa kwa dada. Nakwambia hivi, nakupa miezi 6 utaondoka. Utaondoka na utasema unalaana. Kibali kinatengenezwa. Mungu amekupa, lakini tengeneza kibali. Hata kama wewe ni mwanafunzi, miaka 4 yote umesomeshwa, hauna hata shukrani, haujawahi kumnunua, ukameki hela, ukampata mzazi wako, ukampata hela, ukasema mama, kidoti cha kanga hiki hapa, darasa form 4 umemaliza, haujawahi kumpa mama yako zawadi. Yaani wewe ni mzigo. Ni mzigo. Na wengine wanamaliza mpaka chuo, hawajawahi kumwambia mama yake asante, ya kwamba mama, ninashukuru kwa kunilea, mama asante, nina zawadi hata ya kitenge. Nakwambia wewe hauna baraka na hutapata kazi brother. Kibali kinatengenezwa. Yusufu ameuzwa, lakini yupo kwa watu, anapata kibali. Hayupo, hana baba, hana mama, hana shangazi, hana ndugu, yuko Misri. Maana yake nini? Hana. Kumbe inawezekana nikatoka nyumbani kwetu, nyumbani wameniuza, nyumbani wamenifukuza, lakini nikapanda gari, nikaja Ubungo, nikatafuta kazi, nikapata kazi, Mungu akanipa kibali mpaka watu wanafurahi. Kibali kinapata baraka. Kuna watu hapa hauishi na watu kwa sababu gani? Kibali hauna. Na kibali alafu nakichafua mwenyewe. Ndugu yetu Yusufu alikuwa. Jambo la pili, ndoto ya Yusufu ilibeba uongozi ndani yake. Kibali cha Yusufu, ndoto ya Yusufu ilibeba uongozi ndani yake. Lakini watu wengi wana ndoto, yaani ndoto zao nyingi wamebeba kuolewa. Yaani ana ndoto. Binti unasoma, ndoto yako lazima ibebe uongozi. Yusufu, Biblia inasema, tusomee hapo Mwanzo 39 mstari wa 4. Na mwingine afungue 39 hapo hapo 22 23. Inasemaje? Mwanzo hapo hapo 4, inasemaje?
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake.
Unaona mtu aliye na ndoto anafika sehemu fulani anapewa uongozi. Yaani kafukuzwa, alafu amefika kwenye mji wa mtu anapewa uongozi. Alafu anasema hatutafanya kitu chochote bila wewe. Yusufu amebeba ndoto yake, ndani yake ilikuwa na uongozi. Lakini vijana wengi hamtaki kuwa viongozi. Hilo ndio tatizo. Mtu unachaguliwa shuleni, Basi uwe monta, unalia kabisa, sitaki, sitaki, nakataa. Hii unasema huyu kaka ana mapepo. Mimi sitaki uongozi, sitaki uongozi, mimi sitaki makazi hayo, mimi sitaki, mpaka anavimba. Alafu huyu ndio anataka awe mama. Mama mwenyewe ni kiongozi. Utaweza kulea watoto wewe? Hawezi kulea watoto. Unakataa uongozi. Sikiliza nikwambie, mfumo wa duniani wote, watu waliofanikiwa wote mara nyingi wanakuwaga viongozi. Mara nyingi siku hizi kuna viongozi, ukipanga nyumba nne anachaguliwa kiongozi. Yaani mtu anatoa ushuhuda kabisa kanisani, Bwana Yesu asifiwe, nashukuru siku hizi nawasimamia wenzangu chuo kudeki na kufagia kabisa, yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Anafurahi kupewa uongozi wa nini? Wa choo. Kwa sababu gani? Hafagii. Yeye anaongoza. Uongozi una favor. Sasa wewe tunakuchagua kiongozi hapa kanisani, hautaki. Basi hamasisha watu, unajua mimi siwezi mchungaji, sijui nitaanzia wapi. Hautaki uongozi bro. Uongozi una marupurupu. Na watu mko hapa kanisani hamna hata kadi za vyama. Na unataka tunaiombea nchi yetu ya Tanzania ilete mageuzi. Haileti mageuzi, hauna hata kadi ya chama. Wewe una matatizo gani? Unaletaje mageuzi? Wewe ni mzalendo wewe? Hauna mzalendo. Eti namuomba Bwana, namuomba Bwana, unamuomba Bwana una kadi? Na watoto wa marais na watoto wa viongozi katika nchi hii watatutawala mpaka Yesu anarudi. Kwa sababu gani? Watoto wa maskini hawapendi uongozi. Ukichaguliwa unalia, lakini mtoto wa kiongozi, wewe fuatilia wote, kina Nape, fuatilia wote, baba zao walikuwa viongozi. Ana Makinda, baba zao walikuwa viongozi na wenyewe ni viongozi. Kikwete watoto, yeye alikuwa kiongozi na watoto wake ni viongozi. Sisi masikini, baba yetu ni mkulima na mimi ni mkulima. Ushindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Baba yangu ni mkulima, mimi niwe kiongozi. Lazima uwe kiongozi. Yusufu alikuwa kiongozi, akapewa mamlaka ya kuwatawala watu wengine. Unapokuwa na rafiki yako yoyote yule, mko wawili, tamani wewe uwe kiongozi kwake, umwonyeshe hata njia. Wewe bwana, tusipite huku, tupite huku. Akikulazimisha ukamfuata, ujue sio kiongozi. Kubali wewe umpeleke, hata kama ukimpoteza, useme huku tutatoboza. Wewe unaambia twende Kariakoo, hata uulize kuna nini? Wewe twende tu. Tunaenda kutembea. Tumefika dukani, haina shida, twende. Huku tena twende. Hey, hata ulizi, kiongozi anauliza tunaenda kufanya nini? Na huko kuna faida ama kama hamna faida haendi. Sasa kuna watu wengi ni maskini na wewe hautaki uongozi. Sikiliza, kwenye uongozi ndizo kuna baraka. Yusufu ndoto yake ilibeba uongozi. Kwa hiyo nikuonyeshe, jamaa ameingia kwenye matatizo gerezani. Gerezani anakuwa kiongozi. 22, tusome 22. Yaani mpaka kwenye matatizo anapata, yani kibali cha Mungu kipo. Tusome hapa, inasemaje?
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya.
Mkuu wa gereza waliomo gerezani na yote yaliyofanyika Sasa yani jamaa pamoja na changamoto zake zilizopo, pamoja na kuweko gerezani, kachaguliwa kiongozi. Ndoto yake ilibeba uongozi. Wewe una ndoto, unakataa uongozi, hauwezi kufikia malengo na matarajio yako. Unataka kuwa baba, baba ni kiongozi. Unataka kuwa mama, mama ni kiongozi. Ukikataa uongozi, unakataa maisha yako ya baadaye. Siku hizi kila sekta ni uongozi. Mama ntilie kuna viongozi, boda boda kuna viongozi, masumbwi kuna kiongozi. Kwa nini wewe hautaki kuwa kiongozi? Unatakiwa uwe kiongozi. Kama hawajakuchagua uwe kiongozi kivuli, mhamasishaji. Unajichagua mwenyewe. Unasema na mimi ni kiongozi. Kiongozi kivuli. Amnijui lakini ndio kiongozi. Ukifika kiongozi, jamani amesema tufanye 1 2 3. Sawa wapendwa?
Jina la Bwana libarikiwe. Kama kijana unapofika eneo, tamani kuwatawala watu. Na hiyo ndio baraka za watu. Mtu yoyote ni kiongozi. Wewe haushangai kumuona mtu ni profesa, kumuona mtu ni daktari, kumuona mtu ni mwanasheria, kumuona mtu ana vyeo vya juu, anataka uongozi. Mpaka anapita kwenye majimbo, anaomba kula. Hela ya kula anayo, ni profesa, ana kila kitu, anakula, watoto wake wanasoma Ulaya, lakini bado anataka kuwa kiongozi. Awe kiongozi wa nani? Awatawale kwenye jimbo. Anawatawala. Akishawatawala anaongeza kipato. Anasema ametusaidia, hatusaidii, anaongeza kula. Lakini wewe, mimi siwezi. Basi kwa basi hata kiongozi, jamani mimi siwezi. Yaani mimi na aibu mchungaji. Nikisimama pale na aibu, una pepo la aibu. Yaani mimi nikisimama pale, kwa mfano Bwana Yesu asifiwe, unajifunza kabisa. Bwana Yesu asifiwe jamani tuna mchango. Siwezi mchungaji. Aibu yako ndio maskini. Hivi hapa kuna viongozi kweli? Hata wameshawahi kuwa mamonita hapa? Kuna watu kweli? Na unaongea tu hao watu hao. Kuna watu wameshakuwa mamonita kweli shuleni hapa? Hawajawahi. Hata kuambiwa tu simamia chooni wenzako wanafagia, hataki. Utaongozwa mpaka Yesu anarudi. Tu kama kijana jifunze kuongoza watu wengine. Kiongozi ni direction, wanakufuata wewe. Yusuf katika ndoto yake aliyoiona ndani yake kulikuwepo na uongozi. Lakini wewe una ndoto, nataka nini? Nataka nifanikiwe, nataka nifanye kazi. Ha? Je, hayo mafanikio unayoyaona yana baraka ndani yake? Hayo mafanikio unayoyaona yana uongozi ndani yake? Au unataka tu upo upo? Unataka tu upo upo? Wakati mwingine unakaa sehemu unamwambia mwenzako nichague, mimi naweza. Nichague. Mwenzako unaweza wewe? Nyoosha mkono. Naweza, nichague. Kanuni maana kujichagua uwezi. Wewe nichague, nipendekeze. Mimi naweza. No. Mimi wakati ule naanza tu sekondari hivi, mwenyekiti wangu akasimama akaniambia, jamani, tuna uchaguzi wa kuwa viongozi. Ndio kwanza nimeokoka na miezi mitatu. Asema na mimi nataka niwe kiongozi wa. Sasa hapa nakuaje kiongozi? Hawanijui. Ndio miezi mitatu. Mwenyekiti akachagua. Akasema jamani, anayeweza kuimba pambio. Nikajitokeza pale pale. Nikasema nipo. Akasema huyu anafaa kuwa kiongozi. Tuimbe nyimbo. Baba, nikachangamka. Piga makofi, piga makofi. Kula ilipofika jina langu likapendekezwa. Nikapita uongozi. Haleluya. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mpaka leo ni kiongozi mwenzako. Wewe mpaka unasema jamani, haya wako tuimbishia, mnajiangalia. Nani aimbe? Nani? Yaani kuimba najua sauti ya kwako eti wanichague. Unakuwa superstar katikati ya superstar. Mimi mwenyewe superstar. Mama yangu superstar. Usijione superstar wewe. Haleluya. Superstar kwa Yesu. Unajiona unajua kuimba? Wewe unajua kuimba? Kama mimi mwenyewe superstar. Kaka yangu superstar. Kanisa langu superstar. Haleluya. Acha. Nikapita uongozi. Form 1 nikapita. Form 4 nikapita. Chuoni kwenyewe nikatafuta namna ya kufanya fanya ili niwe kiongozi. Nikajitafutia kisection cha kufanya mwenyewe ili watu wanione. Biblia inasema jioneshe kuwa umekubalika na Bwana na mtenda kazi usiokuwa na nini? Na lawama. Maana yake nini? Eti mimi mchungaji, mimi naweza kuimba. Unaingia kwenye sebule yako unaanza kuimba ndani, unajifungia na kamlango. Tazama, haujui kuimba. Mchungaji, mimi najua kuigiza. Unaenda pale unaigiza. Unajua, hey, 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 unaigiza igiza. Jitokeze. Kwenye mashindano ya Unity Talent nenda. Jamani, nipo na mimi naweza kuimba. Nenda kwenye sanaa, nenda kajiunge, sio dhambi. Onesha kipawa chako ili Mungu akupe baraka ambazo zipo. Haleluya.
Mmoja amejionyesha ya kwamba yeye anaweza kuwaokoa watu, naye anaitwa Majaliwa. Alipoona imedondoka asema liwalo na liwe, nife nisife niwaokoe watu. Ndani ya kujitoa akaonekana, na sasa hivi baba ndio habari ya mjini. Hela anapewa kila mmoja tu. Haleluya. Kwa nini? Je, angejificha asema, ndege inadondoka. Mimi niacha nikimbie. Siwezi. Ndege nikaokoe kwenye maji. Hapa wengine tu maji ya baridi yenyewe kujimwagia tu hauwezi. Ukifanya vya unakimbia. Maji tu ya baridi, lakini mwenzako anasema naenda. Naenda kuokoa, naenda. Ameonekana. Alipoonekana kipaji chake akasema huyu sio kawaida, kipaji chake ni kuokoa watu. Tumpeleke kwenye jeshi la kujenga huko huko kwa mapolisi huko ili akawaokoe vizuri. Kipaji chake alichokionyesha ndicho kimempa kazi. Kuimba kwaya hautaki, kutunga nyimbo hautaki, maombi hautaki, sijui kufunga mitambo hautaki. Kijana uko hapa kufunga tu mitambo hautaki, kufanya hivi hautaki. Sasa wewe tunakushangaa, wewe una kipaji gani? Haya, una kipaji cha kula, hata hicho kila kidogo na donoa donoa tu. Sasa una kipaji gani ndugu wangu? Haya basi kunywa basi, onyesha hata kipaji cha kunywa soda. Ukinywa soda unajifanya sharobalo, unaiacha hapo. Unasema mimi niko da. Mimi niko da, nakunywa kidogo tu nakaacha pale. Unaona eh? Unakunywa kidogo nakaacha? Kisoda. Wewe acha usista du, kunywa soda. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kuna soda, kunywa soda. Usijifiche, usivunge vunge. Unaacha soda, baadaye ukifika ndani pale unaanza kuikumbuka, sasa ningeimalizia. Ile soda ningeimalizia ile, yani sijui nani kaichukua. Wajanja wenzako umeacha wameweka kwenye kopo. Wameenda kunywa chumbani. Sasa no, sister du kwa Yesu Bwana. Haleluya. Usione unalizika sana. Eti soda ya 500, soda ya 500 si ungeinunua? Haleluya. Kwa hiyo kibali kilionyesha kabisa kwamba ndoto yake imebeba uongozi. Kwa hiyo yuko gerezani anachaguliwa kuwa kiongozi. Yaani yupo na matatizo, mkuu wa gereza anamchagua kuwa nani? Kiongozi. Yaani ndoto ya Yusufu ilibeba uongozi. Ndoto yako wewe kijana imebeba nini? Imebeba matatizo. Unajua mimi kabisa, mimi maisha magumu, nataka nitafute kazi, niwasaidie wazazi. Baba yako mwenyewe akashindwa kumsaidia, kusaidia familia, wewe utaiweza? Haleluya.
Amen.
Beba. Tamani unapokuja kanisani kama mchungaji, kama kijana, kuwa kiongozi wa mwenzako. Mwenzako anaenda, wewe kijana njoo, hebu tubebe viti hapa kanisani. Kijana vipi? Mambo fresh. Mshawishi mwenzako, bwana vipi? Safi. Hebu tufunge na kuomba basi Jumatano. Una nafasi lini? Tufunge. Unamshawishi. Mnafunga. Ukimweza huyo jua tayari wewe ni kiongozi. Ukimshinda wewe sio kiongozi. Tafuta muziki. Tafuta mwingine tena. Mpaka umpate. Mimi rafiki yangu yule ambaye aliyenishuhudia kuokoka alikuwa ananishawishi mpaka kufunga na kuomba. Anaambia tatu kavu tufunge. Tunafunga, ananishawishi. Na yule ananinunulia mpaka Biblia, ameninunulia mwenyewe. Sasa wewe ni kiongozi gani? Haushawishi. Ndio maana tunasema walete watu kwa Yesu. Hauwezi kwa sababu gani? Sio kiongozi. Yaani hata shoga yako umeshindwa kumiliki. Anataka kukwambia twende kwenye happy birthday ya rafiki yangu. Haya, naona vali shilingi. Twende. Yaani unashindwa kumwambia shoga yako twende kanisani. Kwa nini anakushinda? Kwa nini akushinde huyo rafiki yako kumwambia twende kanisani? Sio kuokoka, twende kanisani. Unashindwa. Unabaki tu hapa unakuja, unajua kanisa, wewe sio kiongozi. Yusufu yuko gerezani anakuwa kiongozi. Ameenda kwenye nyumba ya mtu anakuwa kiongozi. Lakini wewe ukikaa kwa watu ni mdokozi, ni mwizi, muongo, mbea. Unajua baba mwenyewe, yani familia hii, yani sielewi. Unabaki mambo ya kuyachunguza. Sikiliza nikwambie, unapoishi kwa watu, tamani kuyaona mazuri kuliko kuyaona mabaya.
Amen.
Kama unayaona mabaya, hebu ilazimisha akili yako unapoishi kwa mtu uyaone mazuri.
Amen.
Usitamani kuyaona mabaya kwenye hiyo familia. Yatakushinda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo jingine tumalizie hili, ziko pointi nyingi.
Tumalizia nini? Ndoto ya Yusufu ilibeba kusaidia watu na kutafasiri ndoto. Ndoto yako imebeba nini? Ndoto yako imebeba nini kama kijana? Ndoto yako imebeba kitu gani? Ndoto ya Yusufu ilibeba kusaidia watu. Wewe umemsaidia nani katika hii dunia? Umeweka alama nani? Majaliwa ameweka alama, ndio maana na yeye amesaidiwa. Amefungua mlango mdogo, alafu mlango wake mkubwa ukafanyaje? Ukafunguliwa. Wewe wangapi uliowasaidia? Umemkuta mtu ana changamoto gani? Umemsaidiaje? Ndoto ya Yusufu, yuko gerezani pamoja na uongozi wake. Pamoja na uongozi wake, Biblia inasema alikuwa anasaidia watu. Kisoma katika Mwanzo 40 mstari wa 9 hadi 19, utawaona watu walikuwa wamelala wakaota ndoto. Walipoota ndoto hawajui tafasiri kabisa. Yusufu akaenda pale akawauliza, mbona mna huzuni? Mbona mna huzuni? Maana yake nini? Yusufu ndoto yake ilikuwa imebeba kusaidia watu. Wewe ndoto yako imebeba. Kwa nini Mungu akusaidii? Kwa sababu gani? Ndoto yako wewe imebeba kumsaidia familia yako. Ndio maana tatizo ilipo hapo. Sikiliza, ukisaidia jamii kubwa na wazazi wako wanaingia umo umo. Ukisaidia taifa, mzazi wako anaingia umo umo. Ukisaidia wilaya, wazazi wako wanaingia umo umo. Lakini wewe una ndoto, nataka mama yangu na awe na maisha mazuri, nataka baba yangu nimjengee nyumba. Hayo hautawezekana. Yusufu alikuwa na ndoto ya kuwasaidia watu. Ndoto yake ilibeba kusaidia watu. Anakutana na watu, sio tu hivyo. Siku moja ndugu zake wakakosa chakula, wakaja katika pale Misri. Yusufu ni mkubwa sasa katika Misri. Alipowaona ndugu zake akawatambua. Biblia inasema Yusufu akalia. Kwa nini? Waliomuuza ndugu zake amewaona. Biblia inasema akaingia ndani akalia. Lakini kwa sababu ndoto yake ilikuwa imebeba nini? Kusaidia watu, ilimlazimu tu asaidie ndugu zake. Kwa sababu gani? Amesaidia taifa. Yusufu amesaidia nchi yote ya Misri, vyakula vya miaka 7 kwenye magara, ili kulinda ile njaa itakayotokea miaka 7. Amesaidia nchi. Alafu ndani ya kusaidia nchi, kusaidia ndugu zake ilikuwa ni virahisi. Kwa nini? Ndoto yako wewe imebeba kusaidia wazazi wako, hautafanikiwa. Saidia watu ili ndoto yako itimie, kama ya Yusufu. Alisaidia taifa, ndugu zake wakaingia umo umo. Wewe ndoto yako imebeba nini? Imebeba kusaidia watu. Yaani hata pale chuoni tu kuna mtu mpaka leo anakumbuka fulani, bwana namdai peni. Yaani peni ya 200, umeshindwa kumsaidia mtu 200. Kuna watu wana mambo hapa. Yaani mtu anamdai 500, alinikopesha. Kweli. Umemsaidia nani katika maisha yako ili na wewe usaidiwe? Kwa nini nyinyi hamsaidiwi? Kwa sababu gani hamsaidiwi? Kwa sababu wewe mwenyewe hujawahi kusaidia watu. Majaliwa amesaidia watu, na yeye anasaidiwa na taifa. Amesaidia watu. Saidia watu. Waambie watu habari za Yesu. Muokoe mtu na jehanamu. Mwambie Yesu anarudi. Msaidie, muokoe kwenye dhambi. Hiyo ndoto imebeba nini? Imebeba kusaidia watu. Ndoto yako imebeba nini? Je, una ndoto? Una ndoto? Au ndoto yako hata yenyewe huielewi? Mwingine unamuuliza, unataka kuwa nini ba? Unataka kuwa nani baadaye? Mimi mama wa nyumbani. Ndio ndoto yako baba. Mimi Nataka kabisa, nataka niwe mama wa nyumbani. Kweli? Kweli masomo yako yote yale uliyosoma kweli? Ndoto yako ni nini? Imebeba nini? Yusufu ilibeba kusaidia watu. Ziko pointi nyingi, lakini niishie hapo, na Mungu akubariki. Simama tukamwabudu Bwana. Njoo tumwabudu Bwana. Haleluya, tuimbie nyimbo ya kuabudu nzuri sana. Alafu tafakari una ndoto gani?